Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Mhenga Musa Online TV. Leo tumekuletea kitu kipi ambacho kwamba kinakwenda kwa jina la Sunna ya Maisha. Na leo hii tunavuka all the way to Tanzania kukutana na Sheikh Uthman Maalim aweze kutupeleka katika sehemu hii muhimu ambayo kwamba itaweza kutubidisha sisi katika maisha na kuweza kutupa motisha na changamoto fulani ambazo kwamba zinatukumba katika maisha. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Yaqulu alqa'il: thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilmar'i an yalqa thamaniya, sururun wa huznun, ijtima'un wa furqatun, usrun wa yusrun, thumma suqmun wa afia. Moja katika maneno ya hekima kabisa ni haya maneno ambayo ulamaa wetu wamewahi kuyazungumza katika kuelezea uhalisia wa tunayokumbana nayo katika hii dunia. Anasema thamaniyatun, yapo mambo manne, mambo manane, tajri ala nnasi kullihim, haya yanapita na kumpitia kila mmoja katika wanadamu. Yasikilize vizuri mambo manane haya ambayo kila mtu yanampitia na kila mtu anakutana nayo na kukumbana nayo. Sema thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani an yalqa thamania. Anasema hakuna budi, no way, hakuna njia, utakutana nayo tu mambo manane hayo, yatakukuta au utayakuta wewe. Utaishi, utayakuta tu, utayaishi ndani ya manane hayo, huna njia, utakwenda kukutana nayo. Anasema sururun wa huznun, furaha na huzuni, ijtimaun wa furqa, kukutana na kufarikiana, usrun wa yusrun, shida na tabu, uzito na wepesi, sukmun wa afya, maradhi na afya. Anasema katika maisha yote tunayoishi dunia ni haya mambo manane. Maisha yote ambayo mimi, wewe, yule ameishi, muulize hivi, hata siku moja wewe hukuwahi kuwa na furaha katika maisha? Atakwambia nilipitia good time mwaka 86, nilikuwa mtu katika watu, mimi mwenyewe nilikuwa moja mbili. Atakuelezea kuna kipindi alikuwa na furaha. Sasa furaha ipo, lakini pia huzuni ipo. Atakwambia lakini kuna kipindi nilikuwa na huzuni, ilitokea moja mbili tatu. Anasema jitimaun wa furqa, pia kuna kukusanyika, kuwa pamoja, kukutana na wapenzi wako uwapendao, watu wako, na pia kuna kipindi mnafarikiana. Alikuwa rafiki yako, mlikuja mkakosana. Alikuwa bosi wako, mlikuja mkawa kila mmoja mkagawana. Alikuwa business partner, alikuwa mtu wako wa karibu, ikawa kila mmoja katika maisha haya yanakukuta. Ulikutana nao, lakini sasa hunao tena. Mlikuwa pamoja, mmefarikiana, mlioana, mmeachana. Ijtimaun wa furqa, kuna kukusanyika na kuna kukutana au kufarikiana. Anasema usrun wa yusrun, pia katika hii dunia kuna wepesi na kuna uzito. Sasa kuna kipindi mambo yangu bwana yalikuwa ni mepesi, lakini sunna ya maisha Allah anasema inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Anasema baada ya uzito kuna wepesi.
Kwa hiyo utakavyoishi katika hii dunia usione kwamba mitokea nizaliwe mimi hakuna wepesi hata pahala pamoja, mambo yangu ni mazito tu, binadamu gani mimi, Mungu unanionea. Unasema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu amemwandalia mazingira. We ukijiona kwamba uko katika tabu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukitaka kujua ukubwa wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba we nafasi yako ikoje, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa inna dhalika ajdar bi alla tazdaru ni'mat Allah. Mtizame alo chini yako, usimtizame alo juu yako. Ukimtizama alo juu yako siku zote utasema Mungu mimi ananionea, na utakufuru. Lakini tizame alo chini yako. Wewe una shati la kuvaa, lakini kuna watu wanazunguka huko mgongo wazi, hana chakula. Wewe una viatu unavaa, kuna watu wanazunguka huko hata hiyo miguu ya kuvalia viatu hawana. Wewe unajua kesho utaamka vipi kutokamana na kilichokuwa katika mfuko, japo ni katika mambo ya ghaibu, lakini ni mambo ambayo mwenyewe umeshajipangia na uko complete. Au wengine wanasema hata bwana, kwa miaka 10 ijayo mimi niko okay kutokana na akiba yangu namna ilivyo. Si unasema hivyo? Na kuna wengine husema hasa kwamba bwana, mi mali nilokuwa nayo nitakula mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu vyangu. Wanasema maneno hayo. Lakini kuna mtu mwingine kesho hajui ataamkaje. Wewe unakula milo mitatu kwa siku. Kuna siku mtu anakula kwa mlo mmoja tu kwa siku. Yote haya ni mafunzo ambayo yatizame. Kama wewe unaumwa kwa kitandani, lakini alal aqal unaumwa kwa muda mchache, akili yako iko timamu. Kuna watu na wenda wazimu wanatembea uchi, hawana akili. Yani kila kitu ukifikiria wewe, fikiria yule alo chini yako, usifikirie alo juu. Usione yule kajenga ghorofa, mimi nina kibanda, yule vile, yule ana mali, mimi sina, yule. Angalia alokuwa chini yako wewe. Ndo nilifurahi kusikia maneno ya bwana mmoja anamwambia bosi wake, we ni bosi wetu kweli hapo, lakini na mimi ni bosi kwa watu wangu nyumbani. Vile ambavyo mimi nakuita we bosi, na mimi kuna watu wananiita bosi hivyo hivyo, japokuwa ubosi wangu mimi na wako haufanani, lakini kila mmoja ana thamani yake kwa mwenzake kutokamana na mazingira na cheo alichokuwa nacho. Kwa hiyo wewe ukitaka kujua fadhila na mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anatufanyia sisi, angalia watu walio chini yetu, tutapata kujua kwamba sisi tumefadhilishwa. Mwenyezi Mungu ametufanyia favor, ihsani ya hali ya juu. Manna Allahu alaina bini'ami alghamira, zilizokuwa zimemiminwa, alkathira alazima. Neema za Mwenyezi Mungu hazihesabiki. Anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi mkazifikia idadi maalum. Zote ni neema zake. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na anafurahi Allah zikishukuriwa neema zake. Anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zizungumze, zihadithie neema za Allah. Allah anapenda idha an'ama ala abdihi an yura atharu na'ma, Mwenyezi Mungu anapenda akimneemesha mja wake ile athari ya neema ionekane, ionekane neema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kweli mja wangu anaifurahia na kuishukuria neema yangu. Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilmar'i an yalqa thamaniya sururun wa huznun ijtima'un wa furqatun usrun wa yusrun thumma suqmun wa afya. Mwisho maradhi na afya. Leo naumwa tu mwezi mmoja, lakini kumbuka wewe leo una miaka 40, haijawahi kutokea hata siku moja tukasikia kwamba bwana fulani yuko critical condition, amelazwa ICU. Umekula uhai wako wote hujaumwa. Sasa umeumwa kidogo, unaanza kusema unaonewa. Yote haya yanatukuta, maradhi, siha, kuna kuwa na hivi na vile. Yote haya ni mambo manane ambayo kwa hakika ni miongoni mwa mambo ambayo kila mmoja anayapitia. Basi ukipata hamu na ghamu, Ujue kwamba furaha pia ilikuwepo. Ukipata uzito, jua kwamba hata wepesi ulikuwepo. Ukipata maradhi, jua kwamba hata afya ilikuwepo. Ukipata afya, jua maradhi yapo. Vyote hivi ni vitu ambavyo tunagombana navyo na tunaishi navyo, tuvizoee kwa kumweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala, tujue kwamba yeye ndo almun'im, alwahhab alladhi yu'ti biduni mas'ala, yule ambaye anatupa sisi hata bila ya kumwomba. Mwenyezi Mungu inshallah atupe subra katika maradhi, atupe afya katika sakam, atupe siha katika matatizo, atupe wepesi katika uzito, atupe furaha kutokana na huzuni, atuunganishe na wapendwa wetu na kila kilichokuwa kizuri cha kheri. Mwenyezi Mungu atujalie nasib katika hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.